Naitwa Elibariki Pasalao, ni natoka Hill Group. Hill Group tunajihusisha na uzalishaji wa vyakula vya mifugo chini ya kampuni tanzu ya Hill Feeds. Pili, tunahusika na uzalishaji wa kuku wa nyama chini ya mwavuli wa Hill Farm. Pia tunazalisha mafuta ya soya ambayo pia yako chini ya kampuni ya Hill Oil and Fats. Sisi kama wadau wa sekta ya mifugo ambao tumebeba dhamana ya kuhakikisha kwamba ule mfugaji anafikia tija katika ufugaji wake ili aweze kupata manufaa yanayohitajika ili kuinua kipato chake. Sisi kama Hill Group tupo mahali hapa kwa ajili ya kuonyesha teknolojia tunazozitumia katika uzalishaji. Sambamba na hilo, tumekuja na teknolojia mpya ya uchinjaji na uchakataji wa kuku wa nyama. Na kwa bahati nzuri pia tumepata ithibati ya ubora ambayo tunakuwa kama kampuni ya kwanza katika uzalishaji wa uchakataji wa kuku wa nyama.
Okay, kuhusiana na event ya leo.
Kulingana na event ya leo ambayo leo ni siku ya maonyesho ya kuku wa ndege wafugwao ambao maudhui yake yamebeba katika kumsaidia mfugaji ili aweze kuona tija na ufanisi katika ufugaji wake. Sambamba na hilo, tulikuwa na mgeni rasmi ambaye ni naibu waziri wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi ambaye amekazia pale pale ambapo sisi Hill Group tumekuwa kama ngazi na nguzo na mwongozo kwa wafugaji katika ufugaji kuhusu ishu ya ubora. Pili, kusimamia kile ambacho tunaona kiko sahihi na ambacho kinaweza kuwa na tija kwa mfugaji. Tatu, tumeongelea pia kuhusu ishu ya ubora wa kuku. Sambamba na ubora wa kuku, kama unavyoona sisi kama wazalishaji wa kuku wa nyama tumelenga kumuinua kuanzia mfugaji ule wa kipato cha chini, kipato cha kati mpaka kipato cha juu, kwa mantiki kwamba tutafuga kwa tija na kwa ufanisi kulingana na kukidhi mahitaji ya soko. Sambamba na hilo, ili kuweza kukidhi mahitaji ya soko, kwa sababu nyama nyeupe ni nyama ambayo inahitajika si Tanzania tu bali duniani pia. Ili kuweza kukidhi mahitaji hayo, ndio maana tumekuja na kuku wa nyama ambao wenye ubora unaohitajika sokoni.